Siku ya jana mtandaoni kulichafuka vibaya mno mara baada ya Mbosso Khan kushare ama kushirikisha video ambayo inaonyesha akiwa anapokea vito vyake vya thamani ikiwemo chain kwa maana ya mkufu wake ambao mmoja una jina lake la Mbosso, lakini mwingine una sura yake na madini yaliyotumika pale wamesema ni almas pamoja na dhahabu kama sikosei. Sasa ni miongoni mwa video ambazo zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii na huku Mbosso pia yeye mwenyewe akifurahia sana ujio wa vito vyake hivyo, na huku akisema amekuwa akivisubiri kwa muda mrefu mno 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 mno. Sasa msanii kutoka Kenya Otile Brown, design kama Wakenya wameamua kuwakalia kooni sasa wabongo. Otile Brown yeye akaja kuwachana Diamond Platnumz pamoja na Mbosso mwenyewe kwamba waache kuvaa vito vya ambavyo ni fake, yani si dhahabu original ama si almasi original, kwa sababu itakuja kufikia hatua watajitengenezea changamoto katika shingo zao. Alisema hivi, with love, kwa maana kwa upendo, punguzeni mabati kwenye shingo au endeleeni kunyamaza tu, mnachoresha. Hao ni watu gani mnanunua chain kwao? Tuelewane wote tunajua kabisa. Na anasema you all can't be talking rich all the time and still rocking fugazi, kwamba nyie hamwezi mkaendelea kuzungumzia kwamba mna utajiri kipindi chote alafu bado mnaendelea kuvaa midosho vitu feki. Na anasema bado mna inspire game 100%, hiyo tunajua. Ujanja ujanja wa nini? Na wote mnajua kabisa mmekuwa mmebarikiwa, kwamba ujanja ujanja ni wa nini wakati wote mmeshabarikiwa vipaji. Na anasema chain baada ya miezi kadhaa huioni tena, maana imeshashika kutu. So hacheni hiyo ujinga. Anasema wauza cheni ambao wameshatambulika kabisa, tunawafahamu kwenye game duniani ni hawa hapa. Akataja makampuni kama manne hivi, na anasema mbona tusinunue huko na sisi mbona tusinunue huko na sisi, najua uwezo mnao, kwamba ameadmit kwamba uwezo wa kununua vitu vya dhahabu na vitu vya thamani kama hivyo, uwezo huo wanao Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, kwa inabidi wanunue huko. Akaendelea tena ujumbe mwingine akasema let's stop the tracking you are going thinking this dash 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 easy and now nobody wants to put in work. It's not bad rocking fugazi. They say fake it until you make it. Tatizo ni if you have made it but you are rocking and running your mouth. Na akasema hivi na we gonna check you for the love of the game, kwamba moja kati ya kitu ambacho akizungumza anasema of course hakuna ubaya, yeye anasema hakuna ubaya kwa mtu anasema, ingawa anasema inapofikia wakati hauna, basi endelea kuigiza ama endelea kuvaa vitu fake mpaka utakapofanikisha ama mpaka utakapofanikiwa ile ndoto yako. Lakini kuna haja gani? Shida inakuja pale ambapo tayari mmeshafanikiwa na kufikia hatua fulani kubwa, lakini kuna haja gani ya kuendelea kuvaa vitu fake ambavyo havina maana? Ndio ujumbe wa Bwana Otile Brown, huku akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan wana uwezo wa kupata vitu vya thamani kubwa zaidi kuliko huenda hata hivi ambavyo wanavinunua huko ugaibuni ambavyo yeye ameclaim kwamba ni fake. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema hapa Otile Brown design kama ameamua kutangaza majina ya kampuni ambazo aidha zinamuuzia yeye vitu vya thamani au huko ndiko ambako amekuwa akinunua, lakini haikuwa na maana yoyote wala ulazima wowote wa Diamond Platnumz ama Mbosso kumjibu, na ndio maana na wao wenyewe wamenyamaza. Unaona maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.